Mheshimiwa Rais, moja ya mambo ambayo tunafanya ni uwezeshaji katika sekta ya wajasiriamali, machinga na makundi maalum. Mheshimiwa Rais, niseme kipekee, benki yetu imejikita kuwawezesha wajasiriamali kwa kutoa mikopo mbalimbali kulingana na mahitaji, lakini kutoa elimu. Wajasiriamali wakati tumewapa elimu ya kutosha na kutafuta masoko. Tumekuwa na utaratibu wa kila mwaka kuhakikisha wajasiriamali wanapelekwa katika masoko ya nchi. Tumewapeleka China, tumewapeleka Italy, tumewapeleka Turkey, lakini changamoto ya COVID tumepunguza safari hizo. Tuna imani kwa mwendo huu mwaka huu tutaweza kufanya kazi hiyo. Lakini kipekee vile vile nimesema machinga. Sisi Mheshimiwa Rais tuna huduma mahususi kwa machinga. Tulianzia Kigamboni tukaianzisha, tumekuwa tukiendeleza. Na hapa Dar es Salaam nafarijika sana, tumekuwa na wamachinga kwa kuwapa elimu ya uwekezaji, elimu ya ujasiriamali, elimu ya fedha na elimu ya kutunza amana, ili waweze kujitambua kuwa wamachinga na wafanyabiashara wakubwa. Lakini kazi kubwa tunayofanya Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na wamachinga wa Dar es Salaam, tunaandaa kanzu data, tunatengeneza kidijitali ili wawe mfumo rasmi, mwanzo kwa kutoka kwenye informal to formal, na tuna imani kwa kazi tunaifanya watatoka tu. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kabisa benki ya CRDB inatambua kwa kina, kwa kina na kwa dhati wamachinga sisi kwetu ni dhahabu, na tunahakikisha kwamba tutakuwa nao bega kwa bega Tanzania nzima ili tuwawezeshe waweze kuwa wafanyakazi sahihi. Nitumie fursa hii kupongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ya kuandaa mazingira mazuri ya wao kufanya biashara. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuongelea machinga, kuna akina mama. Haya ndio makundi maalum. Benki yetu ya CRDB ilipunguza riba ya mikopo ya kina mama kupitia huduma yetu ya Malkia kutoka asilimia 24 mpaka 14. Pamoja na hayo, tumeandaa masomo mahususi na kuwapa vitabu sahihi vya kujifunza. Na hapa Mheshimiwa Rais, niongeze jambo moja. Tumekuwa na majadiliano ya karibu na Wizara ya TAMISEMI kuangalia jinsi gani CRDB inaweza kama mdau wa kuwashauri mifuko hii wanaokopesha kuweza kuitengenezea huduma sahihi itakayowafanya wakopesha wa machinga wote, akina mama, vijana, lakini mfuko huo uwe sustainable. Na sisi kama benki tuna utaalamu huo na tuna imani maongezi yanaendelea vizuri ili tuweze kufanikisha hilo. Benki yetu pia hivi karibuni wengi mmeshuhudia, na huu ni mfano mzuri ambao tumefanya mwaka huu. Mheshimiwa Rais, kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi Zanzibar tumekuja na bidhaa mahususi kwa wamachinga wa Zanzibar na wajasiriamali wa Zanzibar, ambapo tumeweza kuwezesha kuwakopesha kupitia kwenye vikundi